So yeah, upo msemo wanasema shujaa huonekana wakati wa vita au nahodha bora au hodari huonekana wakati wa mawimbi na dhoruba kali baharini, eh? Na ndivyo katika nyakati kama hizo za kiza kinene katika tasnia ya muziki wa Tanzania, kipindi ambacho redio zote hapa nyumbani zilikuwa zikipiga miziki ya nje tu, enzi ambazo malipo ya wasanii yalikuwa ni ofa za bia, lifti za magari, toto za kishua, eh. Na hapa nazungumzia nyakati ambazo mafanikio makubwa kwa msanii ilikuwa kuvaa raba kali na baggy jeans. Yes, ilikuwa ni kipindi ambacho Clouds bado changa, ikiwa ina miezi kadhaa tu toka kuwa hewani, na kipindi ambacho radio ambayo ilisimamiwa na kupambaniwa na vijana walioujua mziki, walioupenda, waliotamani kuacha alama katika tasnia nzima ya muziki. So kile chumba cha pembe tatu cha kuhifadhia mitungi ya gesi katika ghorofa ya 12 pale Kitega Uchumi ndio ulikuwa mwanzo wa yote ambayo tunaenda kuyazungumza siku ya leo. So unavyozungumza siku zote, you don't need a big room to create a magic, au sio? So pongezi kwa Ruge, Mungu amlaze mahali pema kwa kuwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kubeba maono, bila kuwasahau Bon Love pamoja na Joseph Kusaga ambao walihakikisha Watanzania wanaendelea kupata burudani wakati wanaendelea kujijenga kupitia Mawingu Disco pale Kilimanjaro Hotel. So kama ilivyozoeleka au ulivyo utaratibu wa redio nyingi ambapo zinafunguliwa, basi hupewa kile kipindi ambacho kinakuwaga ni cha maangalizi ili kuangalia usikivu mzuri, lakini pia mwingiliano wa frequency na kadhalika. So kipindi kama hichi redio nyingi huwa zinapiga sana miziki ili kuvutia wasikilizaji. Redio zote hapa mchini zilikuwa zikipiga sana miziki ya nje kwa mentality ya kwamba miziki ya nje ndio unyamwezi, so vijana wanahitaji vitu vya kinyamwezi, vitu vinavyoenda na wakati, so kusikiliza ngoma za nje ndio kwenda na wakati, na hiyo ndio ikawa tiketi ya Clouds ya kwanza kabisa kuingia katika ushindani, ambapo wao katika kipindi hiki cha uangalizi wakawa wanapiga ngoma za nyumbani tu. Mind you, wasanii walikuwa ni wachache sana ambao wamefanikisha kurekodi by that time. Na wengi hawakuwa na experience ya kusikika redioni, so kile kitendo cha kuanza kusikia wanasikika redioni tu, ukiacha kwenye matamasha hapa na pale ya mitaani na hoods, kilivutia na kikafanya ndani ya muda mfupi sana redio ikapata wasikilizaji wengi, ikawa na traffic kubwa, ukizingatia kwamba wasanii wenyewe ndio walikuwa mabalozi kwenye hoods zao, yani ikafikia hatua kwamba fungua 88.4 utasikia wimbo wangu, ikawa kama slogan kwa wasanii walio wengi, kwa sababu ilikuwa ni circulation ya mziki wao tu. Unatoka ngoma yako inapigwa ya fulani, na wote unaowasikia redioni unawafahamu physically. So kwa namna fulani ikaamsha ile hali ya kwamba watu wote wa mtaani pia wana uwezo wa kutoka wakasikika, tofauti na ambavyo walikuwa wao wanafikiri pengine hawajafikia vile viwango. So kwa namna fulani ikaanza kumotivate. Kwa ni Clouds FM, sauti ya mamlaka yake bwana ML Chris, ikiwa inamkumbusha msikilizaji kila baada ya dakika kuwa ametune sehemu sahihi, so hahitaji tena kuendelea kuchezesha chezesha tunnel as you can see. Chuo Ruge naye anaendesha Suzuki Escudo hiyo TZR namba 884, akiwa amechomeka kijiti kwenye tunnel pale ili isicheze cheze. Msiojua tunnel ni kwamba ile ya kuongea ya kubadilisha station ya radio, so alikuwa amechomeka kijiti pale katikati. As you can tell kwamba unapokuwa unafanya biashara wewe ndio first ambassador, so alikuwa na play hiyo part yake kama ambassador. So jukumu mama la Ruge ilikuwa ni kuifanya Clouds kuwa the super brand radio, na lazima tuseme kweli kwamba exposure ya kuishi Marekani kwa namna fulani iliweza kumsaidia sana, na ndio sababu akatamani kuhakikisha tasnia nzima ya burudani pamoja na media house inaendeshwa kwa tija, tofauti na ambavyo ilikuwa imezoeleka hapo awali. Na hii ndio sababu mwaka 99 akaitisha kikao pale Kilimanjaro Hotel ya ukumbi wa Simba Grill, ambapo kilikuwa ni kikao ambacho alikuwa amekaribisha wadau tofauti tofauti wa burudani kwa ujumla, ikiwepo producers, makundi yote ya wasanii unayoyafahamu wewe, you can go and ask them, watakwambia hilo. Lakini pia na wadau wengine wengine tofauti tofauti kutoka nje ya nchi. So ikiwa lengo ni Kujadili mustakabali mzima wa tasnia nzima ya burudani. Yeah, baada ya kufungua hotuba akaelezea hoja zake za kwa nini ameitisha kile kikao ambazo cha kwanza ilikuwa ni maono yake au vision ya muziki wa Tanzania baada ya miaka kadhaa ijayo, si ndio? Na pia akawa amezungumzia namna ambavyo anatamani au anawishi siku moja aweze kuona mziki wa Tanzania ukiwa ndo umetake over clubs, tofauti na kipindi kile ambacho miziki mingi ya nje ndio ilikuwa imeshikilia sana kwenye settings tofauti tofauti ambazo mziki unaweza ukasikika. Kwa you can tell Ruge alikuwa ni mwanafunzi mzuri wa tasnia nzima, kwa sababu in order to understand tasnia ambavyo inaenda ni lazima kwanza ujue nature ya tasnia yenyewe. So ukijua nature ya tasnia na associate wa kwenye tasnia hiyo, ni rahisi kutengeneza system ambayo wewe unatamani kuiona. So kimsingi jamaa alivyoelekeza vile vitu ambavyo yeye alikuwa anaviona in the near future, kama vikienda sawa vinawezekana vikatokea, ukumbi mzima ulianguka kicheko na watu wakaanza kuona kama amechanganyikiwa huyu. Mind you ni kwamba he is fresh from USA, so kipindi ambacho sio mtu ambaye walikuwa wamemzoea sana na wasanii wengi, tofauti na ambavyo walikuwa wakina Joe, wakina Bon Love, kwa sababu wao walikuwa ni hapa hapa town and then wanakutana katika sehemu tofauti tofauti za muziki na hivyo, lakini ilikuwa tofauti kidogo kwa Ruge, hakuwa familiar sana na miongoni mwa wasanii walio wengi. So baadaye Ruge akaona mdahalo umekuwa mkubwa sana mle ndani, so ikabidi aruhusu kila mtu azungumze, maana alikuwa anasikia tu kauli za haiwezekani, haiwezekani, inachekesha, inafanya nini. So akawaambia, kwa nini mnafikiri haiwezekani? Wao wakamjibu katika majibu ambayo yanazungumzwa yalitajwa, ilikuwa ni kwamba production yetu sisi ni ngumu sana kufikia production ya nje kiasi cha kwamba mziki wetu unaweza ukapigwa kwenye settings tofauti tofauti kama hizo clubs na nini, kwa sababu tuna production mbovu, cha kwanza. Lakini cha pili, hawakuwa familiar kabisa na hiyo kitu inaitwa biashara ya mziki. Watu wengi walikuwa wanaimba it's just for passion, so walikuwa there is no way, walikuwa hawajui any way that they can make money out of what wanachokifanya. So Ruge hilo ndo akalipokea, and then kwa sababu alishaona mindset ya watu ambao wapo kwenye same industry, akajua tayari nature yake iko vipi, so akaona he have to take actions kwanza, yani inatakiwa actions speak louder than words. So akaona namna pekee sasa ni kutengeneza infrastructure ambazo zinaweza zikatufikisha huko, watu waanze kuona kwanza infrastructure. So to this point ni kwamba Ruge alikuwa haijengi Clouds tu, tayari alikuwa ameshajiengage yeye mwenyewe katika tasnia kwa ujumla, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa entertainment ecosystem inahitaji inategemeana kila upande, so ili iweze kwenda sawa sawa inatakiwa angalau kuwe kuna ubalance, hata kama hakuna ulinganifu, lakini kuna mizania fulani ambayo ina balance watu kupata mafanikio na kila mtu kuona. So alikuwa haipambanii Clouds peke yake. To this point alikuwa ameshaanza kuinitiate namna ambavyo Clouds inaweza ikafaidika kupitia wasanii, lakini wasanii pia wakafaidika kupitia Clouds. So alikuwa anatengeneza kitu ambacho kitakuja kuleta ile mutual benefits. So wiki 2 au 3 mbeleni andaa event au tamasha ambalo alika wasanii tofauti tofauti kama wote, so waliokuwa wanafanya vizuri by that time kupitia hata radio na vitu kama hivyo. So alivyoanzisha ile tamasha likapigwa hiyo promo na nini, itakuwa ni sehemu fulani ambayo lilifanyika Readers Club. So lile tamasha watu waliotana walikuwa ni wengi sana, watu waliojitokeza walikuwa ni wengi kupita maelezo, kiasi cha kwamba hata wasanii wenyewe ambao walikuwa they don't believe in themselves wakaanza kuona kwamba okay, kumbe hichi kitu kinawezekana. So wenye akili wakaanza kujua, ah, this nigga alikuwa ametuelekeza siku ile kwenye kikao, mbona it's like anaelekea sehemu ambayo anaweza akafanya hicho kitu. So wengine wakaanza kukaa naye kitaalamu starting from there, yani wengine tu wakaanza kujisogeza katika mazingira ya karibu, kwa sababu alishamuona ni mtu ana potential na ana kitu na ana uthubutu, kitu ambacho wengi walikuwa hawana. So watu walikuwa washazoea wasanii wa hapa ni kwamba wanakutana kila weekend zile kupitia Kim and the Boys shows, yale mabonanza. Kama utakuwa umemsikia Sugu akiwa na Judith au Jide pamoja na BDP Kamili kwenye album ya Muziki na Maisha, anasema kuna verse yake anasema Wako wapi? Walikuwepo wakati mimi naanza, enzi za Kim Boys and Yo Rap Bonanza. So Kim Boys alikuwa ni promoter wa awali kabisa before matamasha yote ambayo unafahamu kuwepo hapa nchini. So you can tell jamaa ambavyo alikuwa ameenda na hiyo kitu. So yeah, ikawa ni kuweka ngoma kita ngoma kila Jumapili wakawa wanaalikwa wasikilizaji tofauti tofauti pale na katika studio zao, lakini pia wanapewa zawadi tofauti tofauti, vitenge, sijui vikombe, sijui whatever man, lakini vyote vikiwa vina logo ya Clouds, ikiwa ni sehemu mojawapo ya nini ya kujitangaza. So fast forward ni kwamba baada ya haya yote kumalizika, baada ya kile kikao, lakini pamoja na ile event na nini, kwa sababu tayari alikuwa ni kwenye field, so ilikuwa ni sehemu ya research pia. Akaja akagundua kwamba kuna shida kubwa sana hususan kwa wasanii wetu hapa nyumbani, ni kwamba walikuwa hawawezi kuishi kwenye dual existence or even more. Ninapozungumzia dual existence ni kwamba msanii anavyoweza kaact katika miamvuli miwili tofauti. So wengi walikuwa na hiyo single existence kwamba ilikuwa ni ngumu sana kumtofautisha Rashidi na KR wa GWM kwa sababu ni kipindi ambacho wasanii walikuwa wanahisi ni fahari zaidi kukaa kwenye hoods masaa mengi, na hichi ndio kipindi ambacho ilikuwa kuna msemo kama ukitaka kumuona msanii fulani we pita maeneo fulani tu anakuwepo pale jioni, vitu kama hivyo. So ajua kabisa hivi vitu haviwezi vikatufikisha kule ambako sisi tuna aim, kwa sababu sisi tuna aim kutengeneza biashara ya muziki, lakini biashara ya muziki msingi wake mkubwa ni image, ni brand, brand ambayo inazunguka ni image. So akaona kabisa kuna namna ambayo inatakiwa sasa hawa watu waanze kuwa recruited, yani kutengenezwa katika mazingira hayo ya kuwa brand na vitu kama hivyo. So ndipo likaja wazo la kuanzisha Smooth Vibes.
Weekend moja katika mji wa Mzizima kwenye club kubwa na maarufu wakati ule ilifahamika kama Billicanas Club, on the stage akiwa ni TID Mnyama pamoja na Stella Thomas, lakini VIP akiwa amekaa mtu mzima Ruge Mutahaba pamoja na Big Joe Joseph Kusaga. So kulikuwa kuna utumbuizaji kutoka kwa wasanii tofauti tofauti na wengi lakini miongoni mwa performance iliyokuwa imemvutia zaidi Ruge ilikuwa ni performance ya kwao BDP, ilikuwa ni performance ya kwao BDP au Big Dog Pose ambayo ilikuwa inaundwa na Drez Isa pamoja na Deo Computer. So baada ya BDP kuperform wakawa wanatoka kutoka kwenye stage wanashuka kuendelea na mitikasi mingine pale clubs. Bahati nzuri ya kompyuta anasikia sauti ya kike inamuita, kugeuka anagundua ni Amina Chifupa, and then Amina Chifupa anamwambia kwamba unahitajika VIP kule. So oh, VIP tena, ina maana walishazoea wasanii zile kwamba mtu akikuita VIP kama ameshangweka na kile ulichokuwa akifanya, so it's obvious kwamba kuna marupurupu ya hapa na pale. So that is what computer akafikiri kinachoenda kufanya je kwenda kutokea, lakini bahati akamkuta Ruge pia akamkuta Big Joe, so wakiwa wamekaa sehemu moja. So Joe alikuwa ni mwenyeji wa hawa wote wawili, so akawa na play as a middleman kwa sababu anazungumza na wasanii, kwa sababu alikuwa nao muda mwingi na wasanii hawana ile direct connection na Ruge, hata ile ya kimazoea tu, lakini pia hata Ruge vile vile kwa wasanii the same apply. So Joe akawa ni ana act as mtu wa kati hapa kuzungumza na pande hizi mbili, kuwafanya mazingira ya comfortable as you can see. So Ruge hakuwa na mazungumzo mengi sana, lakini aliuliza tu mmesainiwa na nani? You might think ni swali la kawaida, lakini sio swali la kawaida kwa sababu alikuwa anataka watengeneze uspecial kwamba wajione kwamba they deserve to be under wings za watu fulani au label fulani au kampuni fulani kubwa. So walipoulizwa vile vile swali wakajikuta no, hatupo. Na akasema okay. So akapiga kwa na mazungumzo marefu, lakini at last ni kwamba akawaomba kama watakuwa na nafasi siku inayofuata wangefika basi Kitega Uchumi pale ofisini kwake wazungumze mawili matatu kuhusiana na burudani. Okay, so jamaa akakubali and then kesho kama kawaida, lakini haikuwa tena saa 3 kama muda waliokuwa wamekubaliana, kwa sababu you know tena mambo ya clubs jumlisha mining'inio ya ziada na vitu kama hivyo. So jamaa akachelewa akafika pale saa 6 and then walipofika pale wakazungumza na nini, and then Ruge akaonyesha intention zake kwamba yo, Mimi ninachohitaji kutoka kwenu, being honestly kabisa, ni kwamba nahitaji kuwasign chini ya Smooth Vibes, na nafikiri akawapa credentials zote na kila kitu ambacho kinahitajika wao kuona. So jamaa wakianza kuangalia safari yake toka Simba Grill pale hotelini and then mpaka sasa hivi walikuwa wanaona kabisa the future is promising, the future is bright. Kwa wakaona kabisa why not, na sisi tuko tayari kuwa chini ya wings zako. So jamaa akasema okay, wakatoka pale ofisini and then jamaa advertise ya kwanza akawapeleka mgahawa mzuri. So for the first time wanakula chakula kizuri, kwa sababu mind you by that time msanii ilikuwa ni rahisi sana kulewa kuliko kula. So kwa mara ya kwanza watu wananunuliwa mgahawa Steers pale mgahawa plate 30,000, wakabaki tu wanashangaa usoni kwamba yo, this is kind of life tunaenda kuishi chini ya huyu mtu. So wakawa excited sana, lakini jamaa akawaacha kwa hiyo moment na akawaomba kwamba kesho inabidi wafike ofisini ili waweze kumwaga wino na kuwa chini ya Smooth Vibes.
So e bwana, hayawi hayawi yakawa hapa kuchi paka kucha, na siku iliyofuata wana wakadondosha wino, na sababu ilikuwa ni majira ya asubuhi asubuhi vipi, kwa hiyo stori zikawa zimeendelea endelea pale ofisini, ingawa tayari wameshadondosha wino na nini, na mind you hao watu wote walikuwa ni watu wa rika moja, kwa hiyo stori za hapa na pale lazima ziwepo. So katika stori zile Ruge akagusia kwamba oya, kuna ngoma mlikuwa mmeiperform pale Club Bill zile siku, ilikuwa ni ngoma kali sana. Sasa akawa hawezi kuitaja jina ni ngoma gani, na kwa sababu hiyo ile ilikuwa ni ngoma ambayo walikuwa kama wana surface kwenye biti nyingine, kwa sababu DJs ambaye walikuwa wanapiga pale, hususan DJ Habibu alikuwa anapiga instrumental za mbele, lakini hawa wasanii wetu kwa sababu wengi wao walikuwa bado hawajarekodi na nini, kwa walikuwa wanaweza wakapita tu juu ya biti zile ambazo zipo. So hiyo ilikuwa ni moja ya ngoma ambazo BDP walikuwa wamefanya kwa mtindo huo. So Ruge akawa ameshindwa kupata ile clear picha kwamba ngoma ilikuwa inaitwaje, lakini katika stori za hapa na pale na nini, na wale wakijaribu kuimba imba katika zile ngoma walizonazo, sababu yeye aliwapa tu guidance kwamba ile nyimbo kuna sehemu mnaimba alafu kuna sehemu mna rap, kwa ndo naitaka ile kuisikia. So katika kujaribu jaribu wakaotea, bahati nzuri akasema yes, hiyo ndo ngoma ambayo nilikuwa naizungumza, na hiyo ndio ngoma ya kuwapeleka mjini. Unaona, basi katika compliment za hapa na pale mizuka ikawa imepanda mle ndani ofisini na nini, kwa akaulizana vipi tunaweza tukairekodi leo? As you know, kwa sababu wasanii wa zamani muda wote walikuwa wao ni kazi kazi, mazoezi ya kutosha nini, so haikuwa big issue. Akasema yes, we ready, kama tunaweza tukafanya hivyo sasa hivi ndio. So Ruge akainua simu akampigia Master J. Oya Master J, kuna vijana wanakuja hapo BDP, Big Dog Pose wanakuja hapo kurekodi, sisi tunaweza tukapata nafasi. Wakati huo Master J yupo Shekilango kwenye container hapo naambiwa. So akaambia yes of course wanaweza wakafika sasa hivi tukafanya kazi. Akasema haina tabu. So simu ilivyokatwa akamshtua dereva wake, oya wachukue hawa watu wasogeze pale MJ Record. So dereva wake akachukua gari yake akawabeba washikaji wakatimba zao MJ Records. Muda huo huo akamchukua muda huo huo pia akawa amempigia Bonlove, Bonlove ye chukua kinanda tukutane MJ Records pale, kuna project inaenda kuendelea pale. So Bonlove bila yana akawa amefika MJ na mambo mengine yakaendelea. So by the time Ruge anafika ile studio, kwa sababu hao walikuwa wamemtangulia, anakuta wasanii wamelala kwenye carpets. Master J ndio yuko huko ndani anaendelea na shughuli zake zingine. So akawa amefika pale kwa lengo la kutoa maelekezo ya nini kifanyike kwenye ile ngoma yeye ambapo anafikiri itakuwa ni sahihi zaidi. So alipofika pale kwa Master J anasema, Master vipi? Master ambia fresh bwana, watu washamaliza kila kitu, kwa kilichobaki hapa mimi ni kumalizia kazi yangu. Wamaliza kila kitu kivipi? Yaani washarekodi hawa, mziki ushakamilika. Acha masiara bwana. Eh bwana, ndo hivyo. Hemu play kidogo nisikie. So akaplay, akaisikiliza tena, akaplay tena, akaisikiliza, akaplay tena, akasikiliza, akaona no, sababu unajua kuna yale mawenge kwa watu walioshinda shinda sana studio na nini, kwa sababu unaweza ukaisikiza ngoma kwa muda mrefu afu kaanza kuhisi tu ni kali. Kila kitu unachokisikia ni kama duka la perfume eh. Ukisha test perfume kadhaa ukazinusa, unapoteza ile sasa sense ile. Kwao ikawa ni kama hivyo. Kwa akasema ngoja kwanza nitoke nje ya studio and then nirudi nisikie kama ninachokisikia ndo hichi ninachokisikia au vipi. Alikuwa anakisikia nini? Yeye anafahamu. So alivyotoka nje na kurudi ndani Alivyosikia tena ile ngoma akaona ni ngoma ambayo haina changamoto yoyote wala hapaswi kuongeza kitu wala kupunguza, so ikawa ni vibe after vibe. So akasema ikawa ni vibe after vibe. So jamaa akachukua wasanii wake pale, wakaenda zao tena Steers Restaurant kama kawaida, mapochopocho manjali maugali kama asemavyo Nature, wakati Master J huko anamalizia mzigo. So kufikia hapo wasanii wakawa wamefanya kwa upande wao, ngoma wametoa kali ambayo bosi ameridhika nayo. So ikawa sasa jukumu linabaki kwa bosi. Ulishasema hii ngoma ndo ya kufika mjini, inafikaje mjini? So baada ya ngoma kukua tayari, siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa, karatasi kabandikwa pale mlango wa kuingilia studio za Clouds, maneno ambayo yameandikwa "Wimbo wa Rudi Mpenzi toka kwa BDP ya upigwe kila kipindi kinapoanza na kinapoisha na wakati wa commercial break by Utawala." Si unanielewa? Na wakaenda mbali zaidi, kafika point ni kwamba wimbo kaanza kutumika as a background song kwenye vipindi vingine vinavyoendelea ambavyo sio vya kiburudani. So after 2 weeks kila mtu anaimba wimbo wa Rudi Mpenzi, ni top chart zote wimbo wa Rudi Mpenzi umeshika namba moja. Request za mashabiki zote katika radio ni wimbo wa Rudi Mpenzi. So katika hilo akawa amefanikiwa katika promotion. So ikawa ni muda sasa wa kuwatengeneza as a brand, BDP as a brand. So kwenye issue ya branding jamaa akakutana na wasanii wake and then akawaambia kwamba sasa hivi wanachokihitaji ni kwamba wanahitaji kuwa na sehemu nzuri ya kukaa, na ukizingatia wale walikuwa ni watatu, so kila mtu anahitaji privacy zake. So obvious ilikuwa ni nyumba kubwa kidogo, so akawaambia kwamba watafute nyumba kubwa na nzuri ambao wote wataweza kukaa sehemu hiyo. Hiyo sasa ni hatua katika branding which baadaye wakaja wakamwambia kwamba of course tumepata nyumba sehemu fulani, lakini kiuhalisia ni kwamba ile nyumba hawakuwa wamepata, bali ni mmoja kati yao wale watatu, ilikuwa ni nyumba ya familia. So akaona why not, ngoja tuingizie humo sisi tuseme ndio nyumba ambayo tumeipata tumepanga, and then hiyo hela sisi tuendelee kuitumia, which nafikiri haikuwa big deal sana kwa Ruge by that time. Pengine sasa hivi kungekuwa kuna mambo mengi mengi, lakini akaenda pale katika kuicheki na kuicheki ile nyumba akagundua ile nyumba haina geti. So moja ya vitu ambavyo alikuwa vihitaji ni wasanii wake kuonekana mara kwa mara. So alichokifanya ni kwenda kutafuta fundi na kununua geti jipya and then nyumba kupigwa geti. And then baada ya hapo wakapewa ratiba maalum eh. Kila wanapotoka wanakuwa monitored na dereva wao akawa ni huyu Msama wa Prime Time. By that time alishakuwa pia akimwendesha Ruge, sasa akawa pia anawaendesha hawa, anafuata maagizo kwamba popote wanapoenda hao, jitahidi wewe ndo uwapeleke, wanaporudi uwapeleke. And then clubs tena ikawa sio uhuru ule wa watu wanasemaga uhuru wa mambwa wale jamaa, ikawa tena clubs bills penyewe tena hawaingii na kujichanganya kama walivyokuwa wakifanya zamani. Kwa muda huo ilikuwa ni masaa 2 tu baada ya show ndo unaruhusiwa kuendelea kubaki club. Baada ya hapo inatakiwa uondoke immediately. So miongoni mwa challenge kubwa ambazo wao walikuwa wakinisimulia ni kwamba ilikuwa inawapa wakati mgumu sana. Ni kipindi ambacho ngoma yao imeshika sana kasi, inazungumzwa kila sehemu, wanatamani kutoka waende vijiweni wakatambe kwamba ndo sisi ile dude jipya mmelisikia na vitu kama hivyo, lakini ikawa ni tofauti kwa sababu washikaji wakawa hawapati hiyo nafasi ambao wao walikuwa wana wish waipate. So ikawa wakiwa clubs ndo hivyo VIP, watoto washiriki wa Umisida wote wanakuwepo pale VIP na nini, muda ndo huo uko very limited. And then baadaye ikawa show za hapa na pale, then mikoani, kila mkoa wakawa wanazunguka hoteli za kifahari, wakitoka hotelini humo sehemu kama 77 Ngurudoto, you can tell zilikuwa ni hoteli za thamani sana, and then wanachukuliwa na gari kali, then wanapelekwa kwenye rehearsal, then wanarudishwa kwenye hoteli walizofikia. So haya mambo hayajaanza kwa Diamond, yalianza back in the days. Hiyo tunazungumzia ni mwaka 2000 huko. So, katika kipindi hichi chote kuna mtu ambaye alikuwa anaambatana naye katika show nyingi nyingi sana, na huyu alikuwa ni Sugu. And then Sugu alikuwa ni mtu ambaye by that time yeye alikuwa analipwa kiasi kinachokadiriwa kuwa ni 800,000 na kuwa akawa wanaongozana naye sehemu nyingi sana. So wakawa wametengeneza ile chemistry kwa sababu pia hawa ni wadogo zake pia kimziki kiasi fulani. So Jumlisha yale maneno ya chini chini kwamba mnanyonywa, na then wakiangalia Sugu namna ambavyo anakuwa analipwa kwenye show zote ambazo wanakuwa wanazunguka naye, yale mambo na maneno maneno na chokochoko zikaanza kukliki kwenye kichwa cha mmoja wao. Sasa huyo bwana anafahamika kama Drezi Chief. So akawa sasa imefika hatua kila muda naye anataka kuzungumzia namna ambavyo Ruge anazingua. Kwao wakifika hoteli hii wametulia kidogo, anawaambia wenzio, "Ruge anazingua, Ruge mieyusho, Ruge hivi." So wenzio watamtuliza and then atatulia. Wanasema wakati huo ilikuwa hata wakimaliza zile tour wakija mjini mathalani, wakasema wamtembelee Sugu tu kidogo, tayari wanakuta mshikaji Mnyamwezi tayari ana gari, ana nyumba yake nzuri nini, ndani mmekaa poa na nini. Kwa vile vitu vilikuwa vinawapain sana, afu akizingatia ni mtu ambaye ni individual ana move vile ambavyo yeye anataka, so wakaanza kuitamani ile lifestyle ya Sugu zaidi, lakini huyu mmoja Drez ndo alikuwa ambaye kidogo amekuwa obsessed sana na namna ambavyo Sugu ana move, so anaona kabisa huyu Ruge huku anafanyaje, anamchelewesha. Lakini wanasema Sugu siku zote kauli yake ilikuwa ni kwamba kila kikaa, "Wadogo zangu, of course mnanielezea changamoto zenu za hapa na pale, lakini mtumikie kafiri upate lile na hili." Lakini baada ya hapo tena katika story anawaonyesha kwamba passport kimaliza hizi hala, pengine mimi naruka ng'ambo one time niende kidogo kupumzika miaka 5 Marekani, vitu ambavyo kichwani Drezi vilikuwa vinamchanganya, nasikia tu mambo ya Marekani, mtu ambaye hana hata passport by that time. So kwa Sugu kama unavyomjua tena ni too proud, kwa akiendelea kujiproud pale alikuwa anawachanganya kabisa wenzao, anawatoa kwenye reli. Lakini huyu Drezi sasa ndiye ambaye alikuwa ana lose kabisa focus kwa sababu ya zile stori za Sugu, lakini pia anavyoangalia yeye kwa namna yake na kureason, alikuwa anaona kabisa ni vitu ambavyo pengine hastahili kufanyiwa vile au pengine haendani na status alionayo. So, bwana basi wakati fulani ikawa wamepata show pale Morogoro hoteli na ni sehemu ambayo walikuwa wanaenda kupiga mara kwa mara, nafikiri ilikuwa ni kama moja ya viwanja vyao. So baada ya ile show kuisha, unaona kuna ule muda ambao wanabuy ile time kidogo watu wa enjoy baada ya show kidogo wakutane ile backstage na hapa na pale. So wakawa kama wana masaa 2 kufuatana na ratiba yao, wanaendelea kufanya shughuli zao hapa, kila mmoja akiwa yuko busy na mambo yake. Wakati huo Drezi alikuwa tayari anaendelea kupata vyombo taratibu. Sasa as you know, sasa vyombo na dukuduku ni vitu ambavyo vinaenda hivi. So jamaa baada ya kupiga vyombo vingi na nini akawa to the fullest. Sasa akatoka zake akaelekea meza kuu. Sasa ile meza kuu pale ndo kuna akina Irene Kiwia, wakina Miriam Odemba, bila kumsahau mastermind mwenyewe Ruge pamoja na Big Joe. Jamaa akafika tu pale then akamkunja mtaalamu nako ile watu kutahamaki na nini kumdaka wewe kulikoni, tayari matusi kama 200 kidogo. So and then Ruge akawa calm and then wakasolve ile situation pale, wakawa wamewaachanisha watu, wakarudi hotelini tena pale pakawa pakaliki, kila upande umejaa na jazba, huyu hawezi kunifanyia hiki na huyu hawezi kufikia hatua ya kunifanyia hiki. So wakaondoka pale, unaambia ndo for the first time toka ameanza kuzunguka na Ruge, wakawa wameondoka, kila mtu aeleweki. Usiku ule wameondoka, na kwa sababu ilikuwa ni Morogoro, kila mtu alikuwa anatafuta usafiri wake wa kurudi Dar, anajua yeye anavyorudi, so sio tena kuzungumza na bosi kwa sababu hali yenyewe ilikuwa hairuhusu. So baada ya hapo, kila mmoja kati ya wale wana kikundi wakawa wana hesitate au wanasita kwamba naanza kumcheki bosi naongea nini, so kila mtu akawa amechill, wametulia zao nyumbani. And then 5 days later simu inalia kwa kompyuta, yule mtu ambaye mara ya kwanza kabisa appointment ilianzia kwake. So Ruge akamrudia kompyuta kwamba yeye nawahitaji kesho ofisini kama mnaweza mkafika. So akamwambia haina tabu bosi. Unaambiwa sasa hapo ni kompyuta pamoja na Isa wao wanasali, tunaomba huko ikawe heri, mambo yakaende kama ambavyo tunatarajia yakaishe. Wakati wao wanasali hivyo, huku Drezi anasema oya, kife kife. Yani muuni ameshaamua ya kwake, ameshaamua, angalie msimamo mwingine wa mtu mwingine yeyote. So naambiwa walivyofika pale ofisini hakuwa tena bashasha, hapakuwepo tena na ile vibe ambayo walikuwa wamelizoea. Then wamefika pale wakakutana, kuna mwanasheria pembeni and then wakakutana na mini disc, kile CD kidogo wakati ule ndio kilikuwa kama master. So wakakutana na CD pale and then na kuna makaratasi. So wale wawili wakajua kabisa kwamba do hii ishaungua tayari.
Kwa wakawa wanawaza namna gani ambavyo tena watarudi kule na kuanza kujipambania wakati walishakuwa kwenye mikono fulani. Kwa kulikuwa kuna ile namna fulani wanaona kabisa tunakoelekea siku, lakini kwa Drez ambaye amelianzisha hilo, yeye alikuwa kwake ameshaagana na nyonga, alisharahisisha kwa mbili, yani kwa mbili mbili, kwa mbili nne, nyewe wengine mtajua wenyewe nini mnawaza. So baada ya hapo kweli contracts pale zikawa terminated and then wakaruhusiwa kuondoka. Sasa wanapotoka wanashuka kwenye ngazi, Drez huyo huyo ambaye ametengeneza hii scenario nzima akatoa wazo kwamba oya, sasa mbona tunayo hii CD, kwa nini tusifike kwa Kariakoo kwa Muhindi? Ikaclick ile idea, kwa sababu tunaipeleka wapi? And then Muhindi alishakuwa anawaambia kwamba oya, sikilizeni hiyo ngoma mliotoa ni kali sana na watu wana request sana na nini na nini, mnaonaje mkaifanyia album? Lakini for the time being ni kwamba album ambayo ilibebwa na hiyo ngoma ilikuwa imeshakamilika, lakini Ruge alikuwa na mipango yake ya kwamba ile album anataka atengeneze, anunue mashine ambayo itakuwa inafyatua yenyewe zile album, sio kupelekwa kwa Muhindi. So alikuwa kwenye hizo process. Kwa hiyo before hata kuzinduliwa ile album rasmi, akaiacha kwanza iendelee kutoa hizi single single, wakati wa uzinduzi basi ndio itoke na kuanza kuuzika na vitu kama hivyo. So wenyewe wakaona no, ili wazo mbona la Drez liko vizuri. Sasa tulipofikia sasa hivi tuishaachana na huyu mtu, sisi tunapeleka wapi hizi CD? So njia baada ya kuelekea Kimara, sijui Sinza wapi, ikawa ni kutoka hapo kuelekea wapi? Baada ya kutoka pale ofisini wakafika kwa Muhindi. Walipofika Kariakoo, na kitendo cha Muhindi kugundua kwamba wale watu wameambatana na ile mini disc ama master yao, tayari mabadiliko yakatokea pale, kuanzia kwenye mapokezi tu. Wanasema jamaa aliwakaribisha kwenye AC nini fresh, akawaulizia mpaka mnakula chakula gani. So washikaji wakamjibu and then akawabembeleza bembeleza pale kwamba ntakiwa wale kwanza nini, wakati wanaenda kuzungumza na nini. So jamaa wakakubali, wakala pale msosi na nini, and then wanasema baada ya hapo wakawa wanamuona tu Muhindi anatoka kulia anaenda kushoto, anaongea na simu, na zile simu zote zilikuwa ni coded kwamba walikuwa hawaelewi anachozungumza, lakini walikuwa wanasikia tu neno "rudi mpenzi, rudi mpenzi", kwa maana hiyo lile album. So wakajua tu ni communication ya kibiashara na nina Muhindi obvious alikuwa hataki wasikie nini kilichokuwa kinazungumzwa, kwa akanatumia lugha ya kwao. And then baada ya kumalizana na ile simu akawarudia Wakurungwa kwamba sasa sikilizeni, sisi tutafyatua CD 1,000 kwa kwanza, lakini nyie nawapa mpunga wa shilingi 3,600,000 kama advanced ya payments zenu. So baada ya hapo then mambo mengine yataendelea kufuatana na utaratibu. So jamaa akakubali na Drez akawa anaona kabisa hela hii inafunguka hapa milioni na pointi, kila mtu katika mgawanyo, mnaniambieje Ruge alikuwa ni nyonyi? So mshikaji akawa anawaambia kabisa, mnaona nilivyokuwa nawaambia eh? Ruge kwa tunyonya mambo si ndo haya bwana, mpunga si hapa 1,200,000, 1,200,000, 1,200,000, hatujatisha bwana. Akaona fresh tayari, mizuka ishaingia tena, wapo kwenye point ambayo the point of no return tunasema. So wakazichukua zile fedha and then Muhindi akawaagiza kwamba kesho wafike tena pale kwa ajili ya kupiga muhuri zile CD zao 1,000 ambazo zitakuwa tayari zimekuwa duplicated. So the thing ni kwamba jinsi ilivyokuwa inafanya kazi ni hivi. Muhindi ana mashine ya kutolea copy ile mini disc ambayo ni master. Sasa so ukienda pale mnakubaliana kwa nyinyi kwamba katika mzunguko ziingie labda album ngapi ambazo zipo katika kopi zile ziingie kopi ngapi. So kama ni kopi 2,000 perhaps kunakuwa kuna muhuri special ambao uko wewe na unao wewe tu msanii au kama ni kundi whatever, au kama ni management inakusimamia sawa, lakini nyinyi ndio mnakuwa nao mnamiliki ule muhuri kama the Great Seal tuseme. Kwa hiyo unakuwa ni very confidential. Sasa ule muhuri unapiga kwenye zile CD ambazo zimeingia kwenye soko tu, na kama mtakuwa mna kumbukumbu, hata kwenye kipindi cha kanda kile kulikuwa kuna mihuri pale inaonekana. So ule muhuri ukiupiga, manake kule anakuwa amehesabu labda nimetoa nakala buku ambazo zimepigwa muhuri, kwa hiyo zinawekwa kwenye shelf pale. Kwa hiyo sehemu yote atakapoagiza kwa muhindi watu kujumua kanda au albamu whatever, tayari yeye anakuwa anaenda kuchomoa pale kwenye book, then anakuwa na kamisheni yake na wewe hivyo hivyo. Lakini sasa kilichokuwa kinafanyika kwa muhindi, kwa sababu wale wasanii wa zamani wengi kidogo taaluma ilikuwa ni changamoto, ni kwamba muhindi Anakuita kama hivyo, kama alivyowafanyia hawa BDP, akawaita kama hivyo, then akawanogesha chochote kitu, and then walivyoondoka walirudi nyumbani, wameondoka na ule muhuri wao, mind you, lakini tayari jamaa alishakuwa mbele ya muda, kwao anachonga muhuri mwingine ambao unafanana na ule. Kwa kipindi ambacho mnafahamu kabisa sisi labda tumepiga mihuri nakala 1,000, ni kweli mkienda kwenye shelf za pale kwa Muhindi anawaambia kabisa mzigo wenu hautoki, lakini nakala zenu mkiziangalia ni hizi hapa na zina muhuri kweli kama ule ule, lakini kimsingi ni kwamba zile nakala zenu za jana inawezekana zote zikawa zimeisha, zimehitajika mikoani na nini, na Muhindi ametuma zote, kwa amepiga muhuri nakala zingine buku and then anazipanga kwenye shelf na anakwambia hazijatoka, na ndo kitu ambacho kiliwakuta BDP, kwa sababu walivyoenda tena baada ya kugonga zao muhuri ile siku iliyofuata wakakaa almost week au 2 weeks. Walivyofika tena pale wakakuta tena muhindi kwanza sio yule muhindi ambaye wamemzoea, muhindi bashasha alipo, ofisi nzima watu wanaangalia tu kama watu hawapo. And then walivyomfuata pale akaambia, "No, yani hii albamu yenu bwana, mimi nashindwa elewa kabisa, haitoki. Labda mngeimba gospel kama hii Bukuku inatoka sana hii album." Kwao jamaa wakajikuta sasa muhindi anawashauri waimbe kama Bahati Bukuku, maana ndo albamu inayotoka, ila kwao yeye mwenyewe anashindwa kuelewa kwa nini haitoki. Lakini kimsingi sio kwamba kweli ilikuwa haitoki, lakini ndio hivyo tena mazingira ya ukiritimba wanasema. So baada ya ile 3,600,000 jamaa hawakuwahi kuingiza tena fedha nyingine yoyote kupitia ile album, ukiacha shilingi 47,000 kama na saba hivi, kwa sababu zilikuja zilitoka kopi kama 47 hivi. Kwa wakati ule walipata kama 47,000 I think. Hiyo ndio ilikuwa hela ya mwisho kutoka kwenye albamu ya Rudi Mpenzi, na walikuwa wameuza master, kwa hawana tena umiliki nao. So toka pale hawakuwahi tena kupata hela nyingine kupitia ile album. And then sio kwamba kundi lilikufa baada ya Ruge, walijitahidi kujikongoja, then wakaja na album nyingine ikaitwa Majobless. Majobless ikaerupt, ikafanya vizuri kidogo, ikawa na nyimbo kama Kumwambia na vitu kama hivyo. So haikuwa na mafanikio yale makubwa kwa sababu pia hawakuwa chini ya watu sahihi. Pengine hata upokewaji wa yale ya mwanzo ni kutokana na management waliokuwa nao pale nyuma. So after that kundi likafa natural death kabisa.